Yangu muda mrefu sana. Nikiwa nimeshuka stendi na naelekea katika kijiji ninakoelekea, kuna umbali wa safari, kuna umbali wa safari, na kipindi hicho ilikuwa ni kipindi cha Ramadhani. Sasa nikiwa natembea ule umbali, alikuja ustazi mmoja na Vespa. Nafahamu Vespa? Ufahamu? Nasema sifahamu, kufahamisha. Nafahamu ndio, ili niendelee na story. Nafahamu Vespa? Wangapi wanafahamu Vespa? Wangapi hawafahamu Vespa? Mzee Mkoi, tuambie Vespa ikoje kwanza. Jamani, haya sio mahubiri, ni darasa. Simama uzungumze, mtoto mzee Mkoi. Unajua leo Sabato ya watoto. Haya, zungumza kama mtoto. Chap chap.
Vespa ni aina fulani ya pikipiki, lakini yenyewe ina vitairi vidogo alafu imepindapinda.
Aina fulani ya pikipiki kadogodogo hivi vina vitairi vidogo vidogo. Wanaviita vipikipiki vya Kizanzibari. Mmepata picha? Si mmeshapata picha? Huu upande hawajaelewa. Mzee Morris, umeelewa Vespa sasa mzee wangu? Ushawahi kupanda Vespa? Sasa Vespa ni chombo cha usafiri cha heshima Zanzibar. Chombo cha usafiri cha nini? Cha heshima. Yaani hata kama ukimkuta Alwatan ana magari yake pale, lakini lazima awe na nini? Na Vespa. Vespa, mwanamke hakalii Vespa kama nyinyi mnavyokalia pikipiki. Hivi mshanielewa vizuri? Nyewe wanawake, si mnajua jinsi mnavyokalia pikipiki huku mainland. Si mnafahamu mnavyokalia pikipiki? Wanawake bwana mnijibu. Au nyinyi watakatifu hampandagi pikipiki? Mnapanda na bajaji. Sasa unapokuwa ukipanda pikipiki, mimi hata katika malezi niliyolelewa, kumbukeni fungu tulilosoma, nimesema ya kwamba mlee mtoto katika njia gani? Katika tamaduni inayotoka katika zama zile, mwanamke alikuwa hawezi kukaa katika pikipiki kama tunavyokaa sasa hivi. Nazungumzia kwetu, sio kwenu. Kwetu. Mwanamke by the way, kwa kipindi kile pikipiki alikuwa anakuwa nayo labda diwani, labda mbunge na watu wengine. Baiskeli. Yaani kama familia yenu mna baiskeli, si unajua tulikuwa Phoenix ile. Mwanamke alikuwa hawezi kukaa unakaa hivi na hivi. Ulikuwa unakaa hivi. Alafu unashikilia hapa na dereva anaendelea. Kwa hiyo unapiga stori. Kwa hiyo malezi hayo nimelelewa nayo, lakini nilipokuja huku Bongo bahati mbaya nikakutana na staili nyingine ya kukaa katika baiskeli na pikipiki. Huku staili ni moja, mwanamke ni huyo. Ukimwona mwanamke amekaa upande hivi, ujue amevaa nguo ya kubana. Hawezi kuweka mapaja yake nini vizuri. Tofauti na hapo, mkao ni ule ule, lakini pia mkao ni wa usalama zaidi. Kwa hiyo sijataka kuathiri sana mikao yenu, ueleweni. Baada ya kusimamisha Vespa akanisalimia, salamu alaykum, nikamwitikia salamu. Unaenda njia hii? Nikamwambia ndio, naenda njia hii. Panda twende. Nikapanda Vespa kwa mara ya kwanza, nikapelekwa mahali, akaniuliza mimi naenda njia huku, na mimi naenda njia huku. Basi sawa, basi kila la heri, safari njema, safari njema. Kitendo cha yule mtu kunikuta natembea barabarani, akasimamisha Vespa, akaniuliza unaelekea wapi? Nikamwambia naenda njia hiyo, na akanipatia lifti na hakudai chochote. Iliacha hubiri ambalo takriban miaka 4 sasa imeendelea kuishi katika kichwa changu. Jamani, Bwana apewe sifa sana. Nimekuwa na desturi hiyo pia na mwingine. Unajua sisi bodaboda ukiwa unapita njia unasema nichukue vichwa niende navyo Buza. Unaenda navyo 3 3, 4,000, 2,000 2. Lakini kuna muda mwingine unakuta huko stendi unaona kabisa huyu mama anaelekea Buza na ana hali mbaya. Mama unaenda wapi Buza? Panda tuondoke. Asina panda. Unashukia wapi? Hapo unamwacha unaendelea. Sasa hii njia mimi nafanyia ofisi zetu ziko Mbezi. Hii njia kuna shule iko hapo katikati hapo karibu na kambi la jeshi hapo, sijui ni shule gani. Ukipita hapo unakuta watoto kibao. Sasa ukiwa unapita na pikipiki hujabeba abiria. Mjomba, mjomba. Wangapi wanasikia?
Hivi na nyewe huwa mnawasikia au Praise yuko wapi? Wale wenye bodaboda, Lugiko. Yuko wapi Lugiko leo watu wa Mungu? Mabati na Mungu mnawatafuta, msipoona kanisani mnawatafuta. Edeni yuko wapi? Kuna watu ambao mnawatafuta, mnawajulia hali. Unaweza ukashangaa usiku ni mrefu. Usipomwona mtu mjulie hali jamani. Hebu watafute hao watu mniambie wako wapi. Angalau moyo wangu uwe na amani. Sijamuona Lugiko, sijamuona Edeni. Watafute. Kwa hiyo ukipita eneo wanakuambia jomba, jomba. Wewe sasa unakuitaga na wewe. Sasa huwa kwa mara nyingi mimi huwa leo sibebaga abiria. Sasa hao watoto unawabeba. Sasa juzi kati nimewabeba na nilikuwa naongea na pastor na kuna mambo nilikuwa naongea naye kwenye simu. Sasa watoto walisimama wakapanda watoto watatu, nikamwambia watatu hapana, shukeni. Wapande wawili wakaanza kugombania. Kapanda wawili. Mimi malezi niliyolelewa ya nyumbani kwetu ni marufuku kuomba lifti. Na tena kipindi hicho tulikuwa na wimbi kubwa la taarifa kwamba kuna wachuna ngozi na wanyonya damu. Hivi na nyinyi mmewahi kukutana na hiyo sindano? Mmewahi kushuhudia mtu amenyonywa damu? Mniambie tu. Na nyinyi mshawahi kukutana na watu walionyonywa damu? Aliyechunwa ngozi? Hakuna. Mzee Marona, umewahi kusikia hizo story au kule Dodoma kwenu lazima? Kwa hiyo sisi kipindi hicho ukiona gari linapita, bwana mimi nimetoka interior kabisa. Ukiona gari linapita, mnakimbia gari. Maana tuliambiwa kwenye magari mle ndipo wanapobeba wanapokuwepo wanyonya damu na wachuna ngozi. Ila mpaka nimekuwa katika umri huu sikuwahi kushuhudia mtu ambaye amechunwa ngozi amebaki na nyama yake peke yake. Kwa hiyo kuna namna ambayo malezi yalikuwa yakifanyika, na kwa namna ile tumejengeka na tukawa na discipline. Tulikuwa tu, yani ukifanya kitu unaambiwa hivi, Mungu atakuchoma. Kwa hiyo sisi uovu kwetu ukawa ni mwiko kuufanya, kwa sababu ukifanya Mungu atafanya nini? Swali ni kwamba unachomwa na nini? Majibu yalikuwa ni mawili. Watoto wadogo wanachomwa na maji ya moto na watu wazima wanachomwa na moto. Sasa siku ukimwagikiwa na maji ya moto utaelewa kwamba Mungu anachomaje. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hayo malezi nimekuwa nayo. Kuomba lift, yani mpaka mtu asimame aniambie panda twende, na niko Zanzibar. Akipitiliza na mimi unakuwa unauliza maswali haraka haraka. Kwa hiyo kuna hofu fulani ambayo mimi hata ukiniofa kitu lazima nijiulize mara mbili mbili. Biblia inasema mlee mtoto, lakini nimejaribu kutazama hili fungu vizuri katika version zingine. Neno ambalo limetokea sana, train your child. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Train your nini? Your child. Ambalo mimi kwangu nimeliona ni zuri zaidi ya kulea. Train ni kufundisha. Kwa hiyo maisha ya malezi yanapaswa yajengwe katika kufundisha. Fungu linasema kwamba train your child, unatakiwa kumfundishe mtoto. Yaani maisha ya malezi ni maisha ya kufundisha mtoto katika mafundisho sahihi. Huyu mtoto atakapokuwa mtu mzima hataweza tena kukengeuka. Nimekuwa nikiwadokezea historia yangu fupi kidogo. Mimi mama yangu amefariki nikingali bado mdogo, nadhani kwa darasa la 5. Mzee alitangulia mapema sana. Mama yangu asubuhi nilikuwa nalala na mama yangu nyumbani, na huyo dogo anakujaga asubuhi kama kaja kanisani. Asubuhi na mapema, jambo la kwanza la kufanya hiyo, umeamka salama, hujakojoa kitandani. Ila kama ukikojoa kitandani unapata vibao vya maana. Na aliyekuwa ananisaidia ni babu yangu, baba yake na mzee Daniel Kagosa. Kwa hiyo kama umeamka salama, cha kwanza unachokifanya ni ibada. Katika maisha yangu mpaka natengana na yule mama, yalikuwa ni siwezi kuamka bila kusali. Nataka niwaambieni, katika maisha yangu nitawacha kusali mchana, nitaacha kusali usiku wa manane, lakini asubuhi, lakini jioni sitaweza kuacha kusali. Jamani, Bwana apewe sifa sana. Mtoto wako umemfundisha nini? Mama yangu.
Unaondoka naye, unaenda naye safari, alafu aanze kulilia kitu. Umejichanganya. Mama, wewe. Sawa, najua leo na mama yako, lakini mama yangu naye alikuwa ni wa namna yake. Yaani alikuwa anapenda sana tutoke, yaani tukaenda hata kwa marafiki zake na nini. Yaani kuna maelekezo sana ambayo tunapewa. Naelewa nini kimemaanishwa. Lakini wako watoto sasa hivi, si ulisikia hata Pastor Bella akitusimulia. Ameenda nyumbani, mtoto ni mkorofi. Anakuja na kisu na mama anasema, "Ah, mwache, ukimzuia atakalia." Acha nichome, alafu nipe utolia. Yaani watoto wamekuwa wakorofi. Mbona utapigwa mfinyo mzunguko? Unajua kuna aina tofauti tofauti ya mzunguko. Mfinyo mzunguko, yaani ule mfinyo unajua zile redio za zamani, namna sauti inavyoongezwa na namna inavyopunguzwa, si unazijua? Nyie watoto wa mwaka jana mwezi kuelewa. Mnanielewa? Wakongo, zile redio zile za kutafuta frequency. Kuna ule mfinyo ukipigwa hivi, unaenda na ile namna ambayo kuna mfinyo. Ukirudishwa hivi, alafu unakuwa usilie, ukilia na kuongeza, utachagua. Yaani unakuwa katikati ya mauti na uzima. Wewe ndio uamue unalia au wewe ndio uamue unafanya nini? Watoto wetu leo tumewalea vipi? Maisha anayotoka mtu katika familia yake na malezi ambayo ameyapata huyo mtu yanachangia kuwa mtu bora au mtu dhaifu katika maisha yake ya kujitegemea. Nataka niwaambieni hivi, hivyo ulivyo, hivi nilivyo, ni matokeo ya malezi na mafundisho ya kifamilia niliyotokea. Jamani, Bwana apewe sifa sana. Na mnadhani siku hizi kwa sababu tuna watoto wa 2000 nao wana watoto. Yaani mtoto ana nini? Sio mbaya, si ajabu. Mtoto ana nini? Ana mtoto. Na wewe unaona kwamba huyu ni mtoto na ana mtoto. Ina maana kwamba yule ni mjukuu wako. Na wewe unakaa na mjukuu na wewe bado hujapata mtoto. Hivi umeelewa hiyo point? Huyu mtoto kwa sababu anaoandama sasa hivi ni watoto 2000. Huyu mtoto 2000 ana mtoto. Na anataka mlee kisasa. Akiingia Instagram anamuona Zari kamposti mwanae wanafanya hivi, hivi hivi hivi, na yeye anasema yes, nataka kuwa na mtoto kama huyu. Washiriki wenzangu na wasafiri wa kwenda mbinguni, kanisa hili linaamini katika kuongezeka kwake kupitia watoto. Semeni amina. Lakini kuongezeka huko hao watoto kama watakuwa hawajapewa mafundisho yaliyo sahihi, hao watoto ni wapagani typical. Niliwahi kuzungumza mahali hapa. Nikasema mnaona hao watoto hapa. Naomba nianze kwa unaona? Yuko kule wa kwangu. Tena yule ndo mpagani kabisa. Unaona hao kina Steve hao wote wapagani, utampiga mama. Hao kina Bia wote wapagani. Si mnataka malaika hao kina Angel Works, hao wote wapagani, wapagani wote wote. Mje mnipige. Nina hoja ya msingi kabisa. Na naomba niwaambie huyo aliyembeba basi wapagani hao. Ale ndio. Oh, wote wote wapagani. Hivi nimesema kwanza. Nataka kunipiga. Nimesema wa kwangu yule ndio mpagani typical. Yaani mpagani senior. Nawaita malaika. Muda wangu umeisha. Muda wangu umeisha. Naomba ni conclude point yangu hii hapa. Usipige kelele mzee. Muda wangu umeisha. Hawa watoto wanazaliwa wakiwa ni wapagani. Huyu mtoto ili awe Mkristo ni lazima afundishwe na aamini mafundisho na ampokee Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ndipo anakuwa ni Mkristo. Hivi mseme amina. Na ndio maana mnadhani kwamba akizaliwa katika imani amekuwa Mwadventista.
Ili muda utakapowadia afanye maamuzi yaliyo sahihi ya kumchagua Kristo katika kanisa hili. Bwana asifiwe sana. Na wazazi watakapokuwa na mtazamo kwamba hawa ni wapagani, mtaondoa vipaumbele vya elimu ya duniani, mtaweka elimu ya kimbingu kwanza katika maisha yao, ndipo elimu hii nyingine ifuate. Lakini kwa sababu mnasema hawa ni malaika, sijajua ni malaika Gabrieli, malaika Jibrili, sijajua ni malaika wa wapi. Wewe malaika gani anaangalia hivi? Malaika gani anaungua na uji? Si unajua kwanza amekuwa na uji mwezi uliopita. Anaunguaje na uji malaika? Ondoeni hii dhana, na hii dhana ndio imesababisha wazazi wabweteke na kusahau malezi ambayo Mungu amewapatia. Waoneni hao kama ni wapagani, na injili ya kwanza inabidi ianze na wao. Wewe utakapokuwa ukiishi, wanapaswa wakuige, wanapaswa wakuone kwamba wewe ndio role model wao, kwa sababu wewe utakuwa na mafundisho uliyoyatoa kwa Kristo Yesu. Uwaambukize hao. Watakapokuwa wakubwa na kumchagua Yesu, hawa ndio watakaoendeleza gurudumu la injili la kanisa hili hata Yesu anapofanya nini? Anaporudi. Kwa hiyo tunapozaa na kuongezeka, mjue kabisa umezaa mpagani. Yaani ni mpagani. Mimi pale na wapagani wawili hawajampokea Yesu. Kabisa, ni wapagani typical. Naishi nao. Nimepewa jukumu la mbingu ili wamuone Yesu wakati utakapowadia, wampokee, waungane nasi katika utume. Ondoka na hilo neno. Watoto hao ni nini? Wewe ambao unategemea kupata watoto kesho kutwa, mageni, sema amina, au una mpango? Hao watoto ni nini? Utakapoelewa kwamba watoto ni wapagani, utaishi nao ukijua wanahitaji kuokolewa. Mungu awabariki sana. Tutakuwa na miendelezo ya mada hii katika mchana na tutakuwa na muda mzuri wa kuchangia. Niwaite tusimame tupate ombi kutoka kwa Mchungaji Frank.